Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara tukujuze matukio mbalimbali ya kitaifa, kimataifa pamoja na uga wa michezo na burudani. Jina langu ni Sabrina Omari, nikusihi tu baki nami kuanzia hivi sasa mpaka hapo tamati. Tukianza na habari za kitaifa, Waziri wa Nishati Januari Makamba amesema kuwa Tanzania haina uhaba wa mafuta na kutaka taarifa zilizochapishwa na gazeti moja kuwa akiba ya mafuta iliyopo nchini ni ya siku 15 pekee. Rajabu Msangi na taarifa kamili.
Waziri Makamba amelazimika kutoa ufafanuzi kuhusu taarifa hizo ambazo amesema zimesababisha taharuki. Kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema hakuna sababu ya kuwa na taharuki na kuwa utaratibu wa kuingiza mafuta unahakikisha kwamba mahitaji yapo wakati wote. Amesema mpaka asubuhi ya Novemba 12 dizeli iliyopo kwenye matenki nchini ni lita milioni 90.7 huku meli inayoitwa Sloan Square ikiendelea kushusha lita milioni 60.9, hivyo kupelekea mafuta ya dizeli kuongezeka na kuwa lita milioni 151.6 yanayotosheleza kwa siku 24. Kwa upande wa petroli amesema kwenye matenki kuna lita milioni 100.3 huku meli itwayo James Cook ikishusha lita milioni 22.4 na meli nyingine itwayo Jag Ponit ikiwa njiani na lita milioni 30.5, hivyo kupeleka mafuta ya petroli kuongezeka na kuwa na lita milioni 153.4 yanayotosheleza kwa siku 34. Akitolea ufafanuzi wa habari iliyochapishwa na moja ya magazeti ya kila siku nchini, mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya petroli Dr. James Mataragio amesema taarifa hiyo imepotosha.
Ningependa kutoa ufafanuzi kuhusu habari ambayo imeandikwa leo na gazeti la Nipashe ambayo inasema kwamba nchi ina mafuta ya kutosha kwa siku 15. Hiyo sio kweli kabisa. Nchi ina mafuta mengi ya kutosha. Kitu ambacho niliongea jana, niliongea uwezo wa nchi katika kuhifadhi mafuta na nikasema kwamba mipango ya nchi kupitia TPDC kwamba tuongeze uwezo wetu wa kuhifadhi mafuta kwenda miezi 3 mpaka miezi 6. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwahabarisha wananchi wote kwamba hakuna haja ya taharuki, mafuta tunayo ya kutosha na tuna uwezo wa kuwahudumia bila shida. Kwa hiyo haina haja ya kupaniki kwamba mafuta hayatoshi au kuna upungufu wa mafuta. Asante sana.
Rajabu Msangi, Mlimani TV.
Mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA imekifunga kiwanda bubu cha mabomba ya maji kilichogundulika kuwepo katika maeneo ya Miembe Saba, kata ya Kongowe wilayani Kibaha. Taarifa yake Sofia Malaki inaletwa kwako na Rehema Mohamed.
Kamanda wa Jeshi la Polisi Pwani RPC Nyigesa Wankyo amesema walipata taarifa kutoka kwa wasamaria wema mara baada ya kukagua ndani ya kiwanda hicho walikuta kitabu kilichoandikwa Tiger Investment. Jeshi la Polisi linaendelea kufanya uchunguzi zaidi ili kuweza kumpata mmiliki.
Kitu ambacho tutakifanya sisi kama TRA leo hii, tutafanya stock ya mali zote zilizoko kwenye eneo hili, kwa maana ya mabomba na raw material na aina za mashine zilizoko kwenye kiwanda hiki. Baada ya hapo, tutamuita muhusika ili aweze kuja na nyaraka na kututhibitishia uhalali wa kiwanda chake na mwenendo wa ulipaji wake wa kodi.
Kwa upande wao, inspekta kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS Venance Coleman pamoja na afisa kutoka NEMC Arnold Mapinduzi hapa wanaelezea.
Tutafanya uchunguzi kujua kipi ni kipi, ni Tiger au ni JK. Bahati mbaya tumekuta hapa kuna watumishi au wafanyakazi wa hapa wanaendelea na shughuli za uzalishaji, lakini tuna ndugu yangu wa TRA hapa. Tutatoa maelekezo ambayo yatakuwa ni maelekezo ya mkoa kuhusu kiwanda hiki. Kwanza tupata ushauri kwa kitaalamu, tutakifunga kwa muda kufanya uchunguzi ambao tutayabaini baadaye.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kiwanda hicho Vincent Mrema amesema kiwanda hicho sio bubu kwa kuwa wanavyo vibali vyote na ataviwasilisha kwenye mamlaka husika.
Hawana nyaraka zote zinazoonyesha hata jina la mzalishaji, lakini wanazalisha bidhaa ambazo ni za ujenzi, ambacho kiwango chake ni kiwango cha lazima. Kwa hiyo kutokana na hilo, sisi kama TBS tutachukua sampuli za bidhaa zote.
Tunachofanya kama alivyosema meneja wa TRA mkoa, tutataka kupata nyaraka zote zinazohusiana na kiwanda, alafu tutaangalia Kama amefuata taratibu.
Nikiripoti kitaifa kutoka mkoa wa Pwani, Rehema Mohamed, Mlimani TV.
Shukrani sana Rehema Mohamed kwa taarifa hiyo. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametoa muda wa siku 7 kwa manispaa ya Kinondoni kukamilisha mchoro wa kisasa wa kuboresha soko la Kigogo Dampo ili liweze kuwa na uwezo wa kuchukua wafanyabiashara wengi zaidi na kuleta tija. Sofia Mwilawa ana taarifa zaidi.
Makalla ametoa maelekezo hayo wakati wa uzinduzi wa soko la Kigogo Dampo lililojengwa kwa ufadhili wa kampuni ya vinywaji ya Coca-Cola Kwanza iliyofanikiwa kuboresha eneo hilo ambalo awali lilikuwa dampo.
Hapa nimeona mazingira mazuri ya mama ntilie wako pale. Hili hapa watawekewa meza wakae watu wale. Hapa watajenga vizimba. Angalia vile vizimba kule vizuri, watapangwa watu angalau wawili wawili wangapi, lakini wapate riziki. Sisi kama serikali tunawashukuru kwa mchango huu mkubwa, na niwaombe tuendelee kushirikiana. Mmekuwa wadau wazuri kila maeneo ambayo tunakuwa na changamoto, tumeshirikiana nanyi vizuri. Naelekeza ndani ya siku 7 leo mkaangalie pale Machinga Complex tulivyopaua. Nataka mchore mchoro hapa, mimi naleta watu waje wapaue watengeneze hapa.
Aidha, amesema baada ya kupatiwa mchoro atafanya mchakato wa kupaua eneo lote la soko ili wafanyabiashara wengi waweze kulitumia na kutoa ahadi ya kuwasiliana na mamlaka ya usimamizi na usafiri wa nchi kavu LATRA ili daladala zifike sokoni hapo.
Wakurugenzi na wakuu wa wilaya wote tujielekeze katika kuendelea kujua changamoto katika maeneo walioko sasa, na nimeshaagiza LATRA, huwezi kuwa na soko lisilokuwa na mwingiliano wa watu, wapeleke magari katika maeneo hayo.
Mkuu huyo wa mkoa ameishukuru kampuni ya Coca-Cola kwa ushirikiano mkubwa unaotoa kwa serikali ikiwemo ujenzi wa vibanda 23 vya wafanyabiashara wa Coco Beach na ujenzi wa soko la Kigogo. Jina langu ni Sofia Mwilawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama amesema kuwa wizara hiyo ndio yenye jukumu la kuratibu na kuziunganisha sekta nyingine zinazotekeleza mpango mkakati wa serikali wa kudhibiti unyanyasaji wa wanawake na watoto. Miriam Olodi na taarifa zaidi.
Akijibu swali la mbunge Esther Matiko, Waziri Mhagama amesema awamu ya kwanza ya mpango huo unalenga kukidhi matakwa ya kimataifa na kitaifa pamoja na kuweka usawa wa kutokomeza unyanyasaji kwa wanawake na watoto imefikia tamati.
Mheshimiwa Spika, ni kweli tumekuwa na mkakati wa kwanza ambao ulizinduliwa mwaka 2016, mkakati huo wa MTAKUWA, na lengo kubwa ilikuwa ni kukidhi matakwa ya kimataifa, lakini matakwa ya taifa vile vile, kuhakikisha kwamba tunaweka sawa masuala haya ya unyanyasaji wa wanawake na watoto. Na mkakati huo wa kwanza ndio unafikia mwisho, unaelekea kufikia mwisho mwaka 2021-2022 tutakuwa tumeumaliza.
Amesema kutakuwa na awamu ya pili ya mpango huo ambapo serikali itahakikisha kuwepo kwa bajeti, madawati ya kijinsia na rasilimali watu na kuhakikisha inafanikiwa kufikia malengo.
Mkakati wa pili sasa, masuala ya bajeti, masuala ya madawati, masuala ya rasilimali watu katika kuhakikisha MTAKUWA namba 2 inafanikiwa na inafikia malengo ambayo yalikusudiwa yanazingatiwa sasa katika mkakati huu ambao unafanyiwa tathmini uliopita, lakini mkakati utakaokuja haya yote yatazingatiwa.
Aidha, amelipongeza Jeshi la Polisi kwa kuanzisha madawati mengi katika maeneo mbalimbali katika kuhakikisha wanawake na watoto wanapata haki zao za msingi.
Pongezi sana sana wenzetu wa Jeshi la Polisi, wameanzisha madawati mengi ya kutosha katika maeneo mbalimbali kwenye vituo vyao vya polisi kwa ajili ya kusaidia kuhakikisha wanawake na watoto wanapata haki zao. Na hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa MTAKUWA kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tutakuja muda ukifika, tutaomba ushauri, maoni na hata kwa waheshimiwa wabunge ili MTAKUWA namba 2 iweze kufanikiwa kwa kadiri ya mpango tuliokusudia kuwaokoa wanawake na watoto dhidi ya unyanyasaji katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Miriam Olodi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Benki ya NMB imepokea tuzo kutoka kampuni ya Mastercard kutokana na kukuza matumizi ya kadi za ATM, ambapo zaidi ya kadi milioni 3 zinatumiwa na wateja wa NMB. Aklem Kumbata ana taarifa zaidi.
Kutokana na utoaji bora huduma za kibenki, benki ya NMB imepokea tuzo kutoka kwa Mastercard kwa kukuza matumizi ya kadi nchini, ambapo zaidi ya kadi milioni 3 zinatumiwa na wateja wa NMB. Na kwa mwaka jana mwezi Juni hadi mwaka huu mwezi Juni, matumizi ya kadi katika manunuzi yameongezeka kwa 100%. Meneja wa biashara na wateja binafsi Filibert Mponzi anafanua zaidi.
Leo Mastercard wanatupa tuzo benki ya NMB kwa kukuza matumizi ya kadi nchini. Na tuzo hii tunaipata kwa sababu kubwa mbili. Kwa sisi benki ya NMB tumekuwa kinara katika kuongeza matumizi ya kadi nchini. Na sababu kubwa mbili, sababu ya kwanza, benki ya NMB ndio ina kadi nyingi zaidi. Tuna kadi zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo wateja wetu wanaweza kutumia hizo kwa kufanya miamala mbalimbali. Na katika hilo tunashirikiana na watu wenzetu wa Mastercard. Lakini sababu ya pili, tumeangalia kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu, mwaka jana mwezi wa Juni mpaka mwaka huu mwezi Juni, matumizi ya kadi katika manunuzi kwenye zile tunaita point of sale, katika zile vile vituo vya mauzo yameongezeka kwa zaidi ya 100%. Sasa watu wa Mastercard wana utaratibu. Kama kuna benki ambayo itaongeza matumizi yake kwa zaidi ya 100% kwa mwaka mmoja, wanaingia kwenye kupata hii tuzo ambayo sisi tunaipata. Kwa sisi ni benki ya kwanza nchini kupata tuzo hii ambayo inatupa sisi heshima kubwa.
Kwa upande mwingine, Filibert Mponzi amesema kuwa Mastercard wana mpango wa kupanda miti milioni 100 kufikia mwaka 2025, kwa hiyo watashirikiana kuhakikisha wanafikia malengo yao.
Mastercard kama walivyosema, tunashirikiana nao. Mastercard wana mkakati wa kupanda miti milioni 100 kufikia mwaka 2025. Na kama alivyosema mkurugenzi Bwana Sheria kwamba benki ya NMB imeshiriki mwaka huu, kwa hiyo tumetoa na sisi miti katika hiyo initiative, tumechangia miti ambayo itakwenda kuongeza hiyo, na hii miti inapandwa dunia nzima. Kwa hiyo ni initiative ambayo ni nzuri. Tumekuwa tuna changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, kwa hiyo tunapanda miti ili kuweza kuleta tena ule uasili. Kwa hiyo miti milioni 100 ni kitu kizuri. Kwa hiyo na sisi tuliona tushiriki kupitia NMB Foundation, lakini pia kwa sababu hiyo ni kati ya nguzo moja kwenye NMB Foundation, is one of our pillar. Kwa hiyo mwakani tena tunategemea tuendelee kushiriki katika kuhakikisha kwamba Mastercard wanafikia hiyo target ya kupanda miti milioni 100 kufikia mwaka 2025.
Aidha, mkurugenzi wa Mastercard Afrika Mashariki Sheiyari Ali naye amezungumzia kuhusiana na tuzo hiyo ilienda kwa benki ya NMB.
We are celebrating much more than NMB winning the award for record card usage for Mastercard products. Today, we are actually celebrating the vision of the CEO, Miss Madame Zaipuna, Mr. Philbert, and Mr. Philbert Kashmir, and the greater NMB team at its very core. And when I say core, I mean we celebrate the clarity of purpose where financial inclusion is a key pillar of NMB's bank's growth strategy. We are celebrating the value that is being offered by the bank in terms of its various customer value propositions. You have heard about Master Boda Boda for the Boda Boda riders. You may have heard about a Master Bata Rewards program. You may have also heard about the very popular, the Friday, or as we call it, Free A, program, which is amazing. Yeah, let's.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa serikali PSSSF umewatahadharisha wastaafu na jamii kwa ujumla kuwa makini na vitendo vya utapeli kupitia mitandao.
Tahadhari hiyo imetolewa na afisa uhusiano wa PSSSF James Mlowe kwenye maadhimisho ya wiki ya kitaifa ya huduma za kifedha. Joani Mtawa na taarifa zaidi.
Akizungumza katika viwanja vya Mnazi Mmoja, James amewaasa wananchi na wastaafu kwa ujumla kuwa makini na utapeli unaoendelea mtandaoni, kwani nia ya matapeli hao ni kuichafua serikali.
Fedha kitaifa Mnazi Mmoja mwaka 2021. Lengo kubwa pamoja na wenzetu ni kutoa elimu inayohusu masuala ya fedha kwa Watanzania wote. Sasa sisi kama mfuko wa pension PSSSF ni mojawapo ya taasisi kubwa za fedha nchini ambazo majukumu yetu makubwa ni kuhudumia wanachama, sana sana watumishi wa umma, kwa kuwahifadhia michango yao wanapokuwa kwenye ajira, lakini mwisho wa siku wanapoondoka kwenye ajira kwa kustaafu kwa sababu yote ile, tunaweza kuwalipa mafao yao. Katika maonyesho haya tunafurahi kusema kwamba tumepata wadau wengi ambao wamekuja kwa ajili ya kufuata huduma mbalimbali kama wanachama, lakini na wale ambao sio wanachama wameweza kunufaika kwa elimu ya jumla ya masuala ya hifadhi ya jamii. Lakini eneo kubwa ambalo tungependa liwe kama elimu kwa Watanzania wote, sasa wanachama na wastaafu wetu, ni kwamba limetokea wimbi la watu ambao ni matapeli ambao wanatumia teknolojia ya mtandao vibaya kuwatapeli wastaafu wetu kwa kutumia teknolojia. Sasa tulitaka umma uweze kufahamu kwamba watu hao ni watu wenye nia ovu ambao wanaipaka matope serikali kwa kusingizia kwamba ni watumishi wa umma na kuwatapeli wastaafu. Utapeli huu umekuwa unafanyika kwa kutumia teknolojia za mawasiliano. Wanawapigia simu wastaafu wetu na kujitambulisha kwamba ni watumishi wa Wizara ya Fedha au taasisi mbalimbali za serikali na kuwaambia kuna madai mbalimbali kwenye mfuko, hivyo watimize wajibu fulani kwa kuwalipa fedha kiasi fulani ili waweze kupata haki yao. Lakini napenda kusema kwamba mfuko wa PSSSF una utaratibu ambao unatumika kwenye kulipa mafao wanachama. Inapotokea mstaafu au mwanachama akapigwa simu na mtu asiyemfahamu, asifanye chochote, awasiliane na ofisi zetu au kutumia mawasiliano yetu ambayo wamekuwa wakiwasiliana na sisi mara kwa mara.
Aidha, Adam Athumani, afisa mwandamizi kutoka benki ya TIB, amesema benki hiyo inajishughulisha na utoaji mikopo kwa sekta mbalimbali na pia kuwaasa wananchi kuendelea kuhudhuria maonyesho hayo ili kupata elimu na kujua huduma mbalimbali zinazotolewa na benki hizo.
Ambazo tunatoa ni pamoja na utoaji wa mikopo katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya miundombinu, sekta ya nishati na madini pamoja na huduma za maji. Kama Benki ya Maendeleo, ushiriki wetu katika sekta ya kilimo ni tunatoa huduma ya mikopo kwa watu ambao wanajishughulisha moja kwa moja na kilimo. Na tunachofanya ni kwamba watu wanaojishughulisha na kilimo wanakuja benki kwetu wakiwa na mahitaji ya vitu ambavyo wanataka kufanya katika shughuli zao za kilimo, ikiwa pamoja labda ni kupewa mitaji ya ununuzi labda wa vifaa vya kilimo, kununua mbegu, mbolea na vitu kama hivyo. Kwa mteja anakuja akiwa na mchangano wake wa biashara amini au wa kilimo anachotaka kukifanya na akiwa na mahitaji yake kwa ujumla. Akija benki then tunaangalia mahitaji yake na kuweza kumpatia mkopo kwa ajili ya kuendeleza kilimo chake.
Kwa upande mwingine, Waziri Ramadhani, afisa masoko mfuko wa dhamana ya uwekezaji UTT AMIS, amesema elimu wananchi watakayoipata kupitia taasisi hiyo ni pamoja na kuwa na uwezo wa kuwekeza pesa katika taasisi yao na kushiriki katika masoko ya uwekezaji.
Kwa hii elimu ambayo wataipata kupitia taasisi yetu, kwanza itawasaidia kuwa na uwezo wa kuwekeza pesa zao katika mifuko yetu mbalimbali ambayo UTT tunayo, lakini vile vile kushiriki katika haya masoko ya uwekezaji kupitia taasisi hii ya UTT. Lakini kwa nini tupo hapa vile vile? Ufahamu wa Tanzania bado kidogo ni mdogo, maana yake kwamba sio kila Mtanzania anajua fursa ambazo UTT inatoa. Kwa mfano tukienda katika mifumo hii ya kibenki mmoja mmoja kule kunakuwa kidogo na changamoto kuweza kupata faida nzuri. Lakini sasa tukipitia sisi UTT tunakuwa ni daraja kwenda huko kwa niaba yao na kuweza kukuza hii mitaji yao kupitia mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja ya UTT AMIS.
John Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Jamii imeaswa kuthamini mchango unaotolewa na watu mbalimbali kwenye maisha yao. Wito huo umetolewa na mwandishi wa kitabu cha Fadhila ya Mfadhili Dr. Ezekiel Kyogo wakati wa uzinduzi wa kitabu hicho ambacho kitatumika kujifunza katika shule za sekondari.
Shakira Mtambo ana taarifa kamili.
Fadhila ya Mfadhiliwa, kitabu kilichobeba maudhui yaliyo katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, uchumi, mshikamano, umasikini na maendeleo, kilichoandaliwa na Dr. Ezekiel Kiogo, afisa wa jeshi la polisi mkoa wa Ilala. Kitabu ambacho kimejikita kuwakumbusha wananchi kukumbuka watu mbalimbali waliowahi kuwasaidia katika safari ya maisha. Katika uzinduzi huo, Dr. Ezekiel Kiogo amesema lengo kuu la kuandaa kitabu hiki ni kuikumbusha jamii kuthamini na kurejesha shukrani kwa watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine waliwahi kuwasaidia hapo kabla katika maisha yao.
Msukumo nilioupata ndani ya nafsi yangu ili kuandika kitabu ni baada ya kuona kwenye jamii watu wanapungukiwa na kukumbuka au kutambua michango ya wenzi wao kwenye maisha yao. Ninachoamini kwamba kila mtu alipofikia yuko mtu alishughulika akafanya au hivyo alivyo. Kila mtu kwa nafasi tofauti tofauti. Lakini changamoto iliyopo kwamba je, tunakumbuka kwamba tupo hapa juu kwa ajili ya michango ya wenzetu wengine waliofanya au tunasahau kabisa? Sasa fadhila mfadhiliwa iko kila mahali, iko kwa mzazi na mtoto. Mtoto amezaliwa, amekuzwa na mzazi. Je, mtoto anatambua kwamba mzazi alifanya kitu kwake akawa hivyo alivyo? Lakini iko kwa mwalimu na mwanafunzi. Je, huyu profesa au dokta au kwa level yoyote ile ya elimu anatambua kwamba kuna mahali alianzia akawa hivyo alivyo? Sawa. Lakini kwenye nafasi yoyote ile mtu ya majukumu yao ya kikazi ya serikali, yupo mtu aliwezesha ukakaa kwenye hiyo nafasi, lakini unakumbuka? Na kumbukumbu ninayoiongelea hapa ni kutoa mrejesho wa kutambua michango ya watu wengine.
Aidha, kitabu hicho kimegusa pia masuala ya rushwa ya ngono pamoja na uadilifu wa baadhi ya watumishi walio katika nyadhifa mbalimbali.
Kuna swala zima la nidhamu na uadilifu kwenye masuala ya rushwa za ngono. Kitabu hiki cha Fadhila Mfadhiliwa kimeongelea mambo hayo, kwa sababu wapo watu wengine kwenye nafasi wanatumia nafasi zao vibaya, wanakuwa wafadhili lakini wanafadhili kwa masharti, kwamba na mtu mwingine anaweza akawa mahali pa kazi akatumia rushwa ya ngono akafanya chochote kile. Kitabu hichi kimegusa kwenye maeneo hayo.
Katika hatua nyingine, mgeni rasmi katika uzinduzi huo DPC Mtui amesema jamii inapaswa kushirikiana katika malezi ya watoto, kwani mtoto akiharibikiwa jamii nzima inaathirika.
Jamii ina mchango mkubwa sana katika kulinda kizazi chenye uzalendo na nchi yao, maadili na upendo kwa Watanzania wenzao. Kutokana na muktadha huu, Jeshi la Polisi Tanzania limekuwa likihusisha jamii katika kulinda amani na utulivu tulionao mpaka likaanzisha kamisheni ya ushirikishwaji wa polisi jamii. Hivyo basi, hatua hiyo ilichukuliwa na Dr. Ezekiel Kiogo ambaye ni afisa wa polisi, ni moja ya hatua jeshi la polisi na askari wake katika kuandaa jamii yenye uzalendo, maadili na upendo kwa Watanzania wenzao na dunia kwa ujumla.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Taarifa yake Shakira Mtambo inatupeleka mapumziko mafupi, na tukirejea ni uga wa michezo na burudani. Nikusihi tu baki nasi. Mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa ni wakati wa uga wa michezo na burudani.
Yaliyojiri katika michezo kimataifa, mataifa 20 ya Afrika tayari yameng'olewa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia mwakani, ambapo Afrika itawakilishwa na mataifa matano pekee. Francis Mwacha na mkusanyiko wa habari za michezo kimataifa.
Dira ya michezo kimataifa inaanzia barani Afrika katika mashindano ya kuwania tiketi ya kushiriki kombe la dunia nchini Katari mwaka 2022 ambapo mataifa 20 tayari yameng'olewa katika kinyang'anyiro hicho. Mpaka hivi sasa hakuna timu yote kutoka Afrika Mashariki iliyofanikiwa kupenya kwenda hatua inayofuata. Ni timu tatu pekee tayari zimekata tiketi ya kwenda kwenye hatua ya mtoano ambazo ni Mali, Senegali pamoja na Morocco. Timu vinara kutoka kwenye makundi 10 ndizo zitacheza hatua ya mtoano mwezi Machi mwakani kutafuta washindi watano watakaowakilisha Afrika huko nchini Katari mwaka 2022. Tukielekea nchini England katika klabu ya Liverpool ambapo mchezaji nyota wa timu hiyo Mohamed Salah ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Oktoba wa ligi kuu ya England maarufu kama EPL. Salah ametoa tuzo hiyo baada ya kufunga magoli 5 na pasi za mwisho 4 ikiwemo hat-trick aliyowafunga Manchester United na kuwashinda Phil Foden, Ben Chilwell pamoja na Declan Rice aliyokuwa nao kwenye mchuano huo. Kwa upande mwingine, kocha mkuu wa Chelsea Thomas Tuchel ametoa tuzo ya kocha bora wa mwezi Oktoba baada ya kuwashinda Jurgen Klopp wa Liverpool, David Moyes wa West Ham pamoja na Patrick Vieira wa Crystal Palace. Tuchel ametoa tuzo hiyo baada ya timu yake kushinda michezo yote minne ya ligi kuu ya England na kuwapaisha hadi kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo. Kwingineko katika klabu ya Barcelona, mshambuliaji mpya wa klabu hiyo Mwargentina Sergio Kun Aguero huenda akatundika daluga mapema kutokana na tatizo la moyo lililomkumba wakati anacheza mchezo wake wa kwanza na timu hiyo ya Barcelona. Aguero mwenye miaka 33 hivi sasa alitolewa nje katika mchezo dhidi ya Deportivo Alaves dakika 42 ya mchezo baada ya kushindwa kupumua vizuri na kukimbizwa hospitali. Ripoti kutoka kituo cha redio cha timu hiyo cha Catalunya Radio kimeripoti kuwa tatizo hilo limekuwa kubwa tofauti na mtazamo wa awali na huenda ikapelekea nyota huyo asicheze mpira tena. Aguero alijiunga na Barcelona msimu huu akitokea Manchester City alipoondoka kama kinara wa magoli wa muda wote, na tangu ajiunge na Barcelona ni mchezo huo pekee aliyofanikiwa kuucheza kabla ya kuumia. Na tukisalia hapo hapo Barcelona, beki wa zamani wa kulia wa timu hiyo Dani Alves anatarajiwa kurejea katika viunga vya Nou Camp ukipiga tena chini ya kocha mpya na mchezaji mwenzake wa zamani Xavi Hernandez. Alves mwenye miaka 38 hivi sasa hajapata timu ya kuichezea tangu Januari mwaka huu alipoachana na klabu yake ya Sao Paulo ya huko nchini Brazil. Beki huyo wa kulia alinukuliwa mwezi Oktoba mwaka huu akiweka nia ya kutaka kurejea Barcelona na akiweka hadhma yake ya kuichezea timu hiyo hata bila ya malipo. Dani Alves aliyetumikia Barcelona tangu mwaka 2008 hadi 16 kwa zaidi ya michezo 400 na kushinda La Liga mara 6, Ligi ya Mabingwa mara 3, na hivyo huenda akawa anarejea kukipiga kama kocha mchezaji, ikiwa ni azma ya rais wa klabu hiyo Joan Laporta kuwarudisha wakongwe ndani ya Barcelona. Mimi ni Francis Mwacha, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkusanyiko huo wa habari za michezo kimataifa unatupeleka tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, jina langu ni Sabrina Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.